Shida ni nini? Mbona mnatupeleka Wangiri kinyama? Tatizo nini? Vitasa, vitasa, vitasa. Ase mjomba, kwanza nina machule kwa nini yenyewe wametuleta.
Kavurugwa kwanza hapo kwenye matope kama kambale. Na makonzi mengi majabali mateke manini. Si unaelewa wenyewe wale majomba alitoka sijui ni depo. Sio hata alitokea hapa alikuja kama 60, zaidi ya 60. Alikuja kukamata wadudu hapo Gaza.
Hapa ni maeneo ambapo wanapoishi machalii wa Chuga, machalii wa Machaparara. Siku kadhaa zilizopita machalii wa Arusha walikamatwa na askari wa jeshi la polisi na mambo mengi yalizungumzwa. Wengi walikuwa wanasema kwamba wadudu walikamatwa wakiwa wanavuta bangi, lakini wengine walikuwa wanasema kwamba hawa walikamatwa wakiwa wanacheza kamari. Sasa hayo na mengine mengi, wao wenyewe wamekubali kukaa na sisi kwenye interview waweze kutuambia ilivyokuwa siku hiyo, kwa sababu walikamatwa na wanadai kwamba walitembezwa umbali mrefu pamoja na kugaragazwa chini.
Gani?
Shwari.
Nzuka la ni Pastor Goralian. Kwa majina kamili ni Pastor Goralian Pastor. Kama unavyoona yenyewe ni machule tu mjomba wangu, nilikuwa ni juzi hivi nikani. Ilikuwa juzi jumaa ngapi ile? Ilikuwa jumaa ngapi ile? Alhamisi. Alhamisi kwenye mida saa 10 na moko hivi. Ni kwamba tulitokea zetu safarini hivi, tumetoka huku Magugu huku. Tuliitwa na Mheshimiwa RPC wa Magugu Manyara, Mkatabazi. Tumetokea kule hivi Dwasi, tukatimba zetu hivi mokomoko hivi. Tumeingia tu hapo Dwasi yenyewe. Tunaangalia nini hivi, namna gani, vipi maokowize namna gani, mara hawa hapa. Yaani hawana mbili, ni kwamba alisema tu tokeni nje, hamna maelezo wala nini. Ni kwamba wakaanza kutugaragaza chini nini. Yaani ikawa ni fezuli ya hatari. Yaani ikawa ni fezuli mzee. Yaani binadamu wenyewe people ambao ndo mashabiki zetu, ndo wainduru wetu ambao wanatukubali. Ni kwamba walitimba pale hivi, wanauliza jamani, kuna shida gani hapa fasi ya Dwasi? Hadi balozi mwenyewe alitimba. Akauliza jamani, kuna nini tena hapa Dwasi? Lakini ni kwamba hawakutoa maelezo ambao yako kamili. Ni kwamba wao walikuwa wanasema tu wagarigare, wagarigare. Kwa nini wako 60?
Mlikuwa mko wangapi?
Tulikuwa tuko 8 sisi pamoja na meneja yetu.
Na mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa kwenye chumba kimoja au mlikuwa mko nje?
Hapana, yani ni kwamba pale hivi ndo sehemu ya kukutania, ndo makutano ya wadudu, umeshaelewa? Pale hivi ndo sehemu ya kukutana, malozi zote zinakaa sehemu moja ambao ni sehemu ambao mimi ndo naishi, umeshaelewa? Kwa hiyo pale hivi ndo sehemu ambao ni makutanio. Kama labda tunaenda kupiga klipu mahali, lazima tukutane pale, tuyajenge pale the way tukafanye mambo yetu. Lakini tukishamaliza mambo yetu lazima turudi pale fasi ya Dwasi, kwa sababu labda kama mmeenda sehemu hivi labda kupiga show, umeshaelewa? Kuna ogi maoko wize, umeshaelewa? Kwa hiyo walitukuta pale tunagawana maokoto, umeshaelewa?
Fedha hiyo.
So, baada ya kuona kwamba tumeshikilia maokoto, wakaona labda sisi ni wacheza kama kamari, lakini haiwagi hivyo. Kwanza hiyo kamari yenyewe mimi sijai hata kuchezaga.
Wewe ulivyokamatwa, cha kwanza askari waliwaambia nini?
Askari si wamekuja hapo wenyewe wakatukuta arifu dingi. Yaani walipotukuta hawana hata mbili. Oya vipi? Tukaambia ni zigidi ni baridi. Mnafanya nini hapa? Kaambia tuko zetu tunagawana nini? Kibunda yetu. Tokeni nje. Tukaambia kuna mbaya wakuu. Mbaya ni nini? Kaambia kuna mbaya mara hapo nje. Garagara. Wakuu. Shida ni nini? Mbona mnatupeleka Wangiri kinyama? Tatizo nini? Vitasa, vitasa, vitasa. Ase mjomba, kwanza nina machule kwa nini yenyewe wametuleta.
Okay, mlitembezwa umbali gani?
Vipi mjomba, kwanza hapa hivi yenyewe kwanza ni gani? Kwanza mimi na machule kinyama kwa nini? Sijui. Sasa tunapangalia lakini hivi mimi na machule kinyama. Kwa nini? Kunaje kututoa ile zikidibwa afu hatujui hata kosa letu ni nini. Afu kingine umesikia wajomba? Ni hivi. Kuna watu wengine ni gani wapendage tunachofanyiwa na brother yetu Makonda. Afu hapa duniani ni gani?
Sio kila mtu anaokupenda. Afu kingine sio Watanzania wote wanakupenda. Si kingine babako ile kuchukulia ile pa pa. Babako ni moto wa akili. Afu kingine tumekutana na vikombe ni shazi. Tumekutana na vikombe ni shazi. Kingine hapo jela yenyewe tulipopelekwa.
Mlipelekwa kwenye mahabuso, mlikaa tu pale county?
Tumepelekwa lock up.
Na mlipotoka mliambiwa kosa lenu, yani mliandikiwa kosa gani?
Kwa sababu askari wenyewe hawajui hata kosa letu ni nini. Sio kwamba ni vipi. Lakini kilichoandikwa pale ni gani? Sisi tumekuta la ghetto, tunakuta tuna manager yetu, tuna niga kikao. Kilichoandikwa pale ni gani? Kwamba sisi ni wacheza kamari. Mimi hata hiyo kamari yenyewe sijui wala sijawahi kucheza, lakini ni hivi tunampenda anaotupenda. Asiyotupenda ni baridi. Tusema nini? Yaani ile kwamba from nowhere tu ile ni gani? Kwamba ile kitu ilishaandaliwa kwamba wadudu wakishatoka kwenye safari zao kutoka Magugu ni hivi na hivi, lakini ukija kurudi nyuma pale Sanawari hakuna yoyote aliyochukuliwa zaidi ya wadudu.
Okay, hii inaleta picha gani kwa nyie wadudu wa Arusha kukamatwa alafu mpelekwe polisi mkihusishwa na tuhuma za kucheza kamari? Na mkuu wa mkoa Makonda alipokuja alitaka kuwa karibu na nyie kufanya shughuli na nyie, haijaleta picha mbaya?
Kiujumla, kwa majina mimi naitwa Van Diesel yenyewe, mdudu ndani ya mbanyo. Yaani kwenye masuala ya kusema naleta picha gani hapo ni gani, unajua brother? Haiwezi kuleta picha nzuri kweli kwa sababu sasa kama ukiangalia yenyewe si kama wadudu wenyewe. Sisi ni wadudu wa Mungu wenyewe, hatuna hata kwere na mtu. Alafu sisi hatujawahi kuiba cha mtu, hatujawahi kubonya cha mtu wenyewe. Sisi tunajidogonya kwenye visho vyetu kama hivyo ndo tunajipatia viriziki nini, si ndio? Tunalia mafamilia. Si hapa kila mtu ana familia, kila mtu anaishi kwake nini. Lakini kutokana na kwamba yani ndo tayari ishakuwa nkabaya, kwa sababu ngwambie kitu mjomba wangu, sisi tulivyorudi tu pale, hazikupita hata dakika 10, yani tuseme hata dakika 10. Tumerudi pale tukafikia kwa Pastor Gorali, yani pale tuhifadhi vitu vyetu pale, tuagane kila mtu aende na mambo yake, tugawane hicho kitu tulichopata. Tuko kwenye process za kufanya hivyo. Watu hapa hivi. Haya, tukabidi sasa tuulize, kuku kuna shida gani, mbona hatuelewi? Maelezo unaruhusiwa kutoa? Hamna. Ni kugaragazwa hapo kwenye matope, tukagaragazwa nini? Mpaka kituoni. Kituoni tumepelekwa mpaka nani? Mpaka mahakamani. Yaani siku hiyo hiyo tumetoka kituoni tukaambiwa nyinyi kituo chenu ni Ngaramtoni. Tukatoka Ngaramtoni hatujaingizwa hata ndani ya kituo, mahakamani. Mahakamani hatujui hata kosa sasa tunapelekwa mpaka mahakamani, hatujui kosa letu ni nini. Tukafika mahakamani tukaitwa pale kwa hakimu. Tukasikia mashtaka yanasoma, mlikuta kosa lenu mnacheza kamari.
Na ndio kiongozi.
Ikabidi sasa tuseme hapana, kwa sababu sisi tunacheza kamari, si kweli mheshimiwa. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa kwamba tatizo ni nini, yaani labda tunao tatizo gani yenyewe. Kwa hiyo bana yenyewe waangalie mambo bana.
Sio mahakamani, tulipita kila mahali kabla ya kufika huko mahakamani.
Mlipita wapi?
Tulianzia tokea geto, tukavurugwa kwanza hapo kwenye matope kama kambale. Na makonzi mengi majabali mateke manini. Si unaelewa wenyewe wale majomba alitoka sijui ni depo. Sio hata alitokea pale alikuja kama 60, zaidi ya 60. Alikuja kukamata wadudu hapo Gaza. Alafu wenyewe tumetoka tumefika tu nje hivi, alafu mvua hiyo hapo inanyesha. Ikaanza kunyesha, tumechezea tumechezea tumechezea. Tukaambia twenzetu doria moja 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 moja, wengine walikuwa hata hajavaa hata maviatu manini, tukatolewa hivyo hivyo mkuku mkuku.
Hamkuweza kutoroka?
Unatoroka sasa, unakimbilia wapi? Hujui kosa unakosa, unakimbia saa kitu gani? Huwezi kimbia, ukawasikiliza tu, tukawatika mani moja na mbili, tukaambia tu tukimbie mahali tupeleke mnakotaka, sisi tumenata na mzuka yetu. Wakatubeba moja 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 mpaka mahali alikoficha ile gari lao, wakatufungua mashati, wakaambia pandeni kwenye gari. Tulipopanda kwenye gari sasa, uko ndani ya gari wewe mwenyewe utachoka. Sio kwamba ni vipi, si yani tunakaga na mheshimiwa akituita kwenye kikao tunatimba, lakini hivi mheshimiwa anajua wadudu sio watu wabaya, na sisi wadudu tunawakilisha nembo ya hapa Arusha. Lakini kuna watu wengine yani hawapendi jinsi tunavyoenda pale kwa mzee mkubwa kukaa naye kuongea naye mambo yetu moja na mbili na tatu. Hawapendi kabisa, wanaona kama vile yani wadudu wanaleta staili gani, mbona sisi hatupewi hiyo nafasi, lakini wao machali wanapewa.
Mlitokaje baada ya polisi alafu baadaye mahakamani?
Braza Mbwako alikuja akasikia wadufu du tumedandiwa. Fidovato akaibuka hapo mahakamani.
Akatudhamini wote, wakatutema. Alivyotutema na sisi tukaona ni baridi kwa kuwa brother mkubwa amekuja kutuniaje, tukampa kipindi iliyokuwepo dingi.
Shamba kipindi kuanzia usiku.
Na alikuwa anajua kuanzia night, kaacha mambo yake hiyo night mea, na yeye ni wangiri anatudogonya huku na kule, hawa machalio atakuwa fasi gani? Udhamini yenyewe ile night ni chenga, asubuhi ni chenga, yani si break, ni mahakamani arifu ndo tukaenda kutemeshewa hapo.
Kwa hiyo pale mahabusu mlikaa muda gani? Yaani ni siku moja au masaa kadhaa?
Siku moja lakini kama miaka
Yani kuanzia night na tulivyokuwa ni chepe chepe yenyewe mjomba wangu hiyo winter, maana yenyewe hiyo ngijabe ilikuwa inapiga baridi. Malaika yenyewe alikuwa ni Meru ameishikilia hela yote yani.
Na hamkuweza kula chakula kabisa.
chakula tuliambiwa asubuhi.
Hatujabonyeza kitu yoyote. Yaani hatujabonyeza kitu yoyote yani, asubuhi tu ni nini?
Chai watu
Chai moja ya shpera hapo Wangiri mahakamani.
Okay. Kesi imeahirishwa hadi lini?
Mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 ndo tunaibuka tena hapo mahakamani kwenda kusikilizia, na brother Fido pale naye atakuwepo, tukaisikilizie jinsi wanavyobonga na hiyo kipindi tujue inakaaje na si tuelewe, na aliyotushika tunamhitaji pia naye aje mahakamani adhibitishie mahakama tukufu. Hawa watu ni walikuwa wanakata baku kweli, walikuwa wanapiga zao nini gambe, lakini si masuala na gambe, ni uongo harifu haya.
Iko hivyo, yani iko tu hivyo kwamba si tunaishi nao kwenye raha na kwenye shida.
na kwenye shida kauli mbiu
Umeelewa? Yani ndio hiyo, yani kauli mbiu ni kwamba si tunaishi nao, yani kwenye shida na kwenye raha si tupo. Ehe. Ni kwamba katika zile kuna wazee watu wazima pale hivi ambao wanatuelewa, kuna mama nini, kuna mavijana ambao wanaelewa tu kwamba si ni Ashpapi aka Ashpanga, na Watanzania ni shendele, yani ni sedere vigengere ambao wanaelewa kwamba hapa hivi ni wakede bare it is barafu, hatuna gambili, si hatuna, hatuwezi kudogonya cha mtu, si hapa hivi ni yani si ni baridi, yani kwamba ni hamna kwere wala ni
Tumejaribu kuwawahi haraka haraka, tumekuja tukiwa haraka haraka kidogo kuja kuzungumza nao, na hii ni baada ya wao kukamatwa na jeshi la polisi hapa katika eneo hili la Sanawari, alafu baadaye wakafikishwa mahakamani wakituhumiwa kucheza kamari, na kesi yao imeahirishwa na itatajwa tena. Kama ulikuwa ufahamu, wale wadudu ambao ni maarufu kutokea Arusha, nikiwa namzungumzia Goralian Gora, kuna Smoker, kuna Nyoksale, Kurdonga na wengine, kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza vijana hao ambao ni maarufu kutokea Arusha hata Tanzania kushikiliwa na jeshi la polisi alafu baadaye kufikishwa mahakamani. Sasa atakayeamua kutoa hukumu ya mwisho ni mahakama kusema kwamba je, kweli tuhuma zinazowakabili ni kweli au haikuwa kweli.
Ragazwa
Sio kwamba ni vile
chana na
yani sio ni aje, yani kwamba ile ilikuwa ni kwenye
kwenye tope.
Au tumpe chuchumaa ruka.
tope.
Haya, tupe hiyo, tupe hiyo.
chuchumaru.
Chuchumaa, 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 chuchumaa.
Tupeni hapa.
Miringita. Miringita. Funga mashati. Funga mashati, funga mashati.
Kanyena matatizo.
Funga mashati. Funga mashati. Kaptere.